Mungu wetu kwa furaha katika jina la Yesu Kristo. Tutasimama na kukamata namba 36, nyimbo za wokovu. Yesu ameniokoa. 36. Yesu ameniokoa, amenipa utulivu, kwake ninaona raha, nataka kumusifu. Haleluya, haleluya, nimefika bandarini. Haleluya, haleluya, jina la Yesu ni Haleluya, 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 nimefika bandari. Haleluya, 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 jina la Yesu ni munara. Kwa furaha ninaimba wimbo mpya wa wokovu, nisitoke kamwe hapa kuimbia Mungu. Haleluya, haleluya,
Tulipata ripoti ya Sunday School wakati hapo.
Leo shule la watoto tulikusanyika, tuna mtoto mmoja na tulifanya mafululizo ya somo tuliojifunza siku iliyopita ambayo kichwa chake ilikuwa ni upendo. Leo tulichukua andiko la Yohana wa kwanza sura ya 2 na mstari wa kwanza hadi wa 6. Hiyo andiko natuambia ya kwamba yeyote ambaye anatii neno la Mungu ama amri za Mungu ni yule ambaye anampenda Mungu kwenye kweli. Kama mtu hatii neno la Mungu, yeye hampendi, ingawa anaweza kutamka kwa mdomo yake.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen. Bwana wetu apewe sifa. Mpokee salamu za ndugu yetu Jamana. Ndugu yetu Jamana kwa leo yuko ndani ya kazi ya Mungu hapo Kampala. Amefanya miezi miwili pale na amenipigia anasema mpokee salamu zake. Tunakuwa na wageni wawili. Tuna dada yetu Francine iko hapo. Msimama kidogo dada. Dada yetu Francine anatoka ku kanisa letu la pale Bweremana kwa Pastor Mdogo. Alipiga simu akasema anapenda jue kwenye tunakusanyikiaka, basi na wazee wakamuonesha, naye tuko naye katikati yetu. Bwana kubariki dada. Unaweza keti. Amefika vile na ndugu Justin, na unaweza simama. Yeye naye anatoka Goma, lakini ameshafanya miezi siku za kutosha hapa. Anatoka Goma. Mungu akubariki katikati yetu ndugu. Ndugu yetu Justin Heritier. Ha? Wapigie mikono. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
Huko kuna shukurani yangu ya binafsi, kuna shukurani ni harusi ya huyo mtoto wa Mgoma kule ilipitika jana vizuri. Ilikuwa vizuri, kaisha salama. Nashukuru Mungu kwa hiyo hatua. Bwana wetu apewe sifa. Na tuko na shukurani ya ndugu yetu Jordan, naye anashukuru Mungu kwa jinsi alimruhusu kugraduate, kufanya graduation yake Ijumaa ilipita. Anasema jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa.
Amen.
Bwana wetu apewe sifa sana.
Amen.
Hakuna kinafanyikana kama yeye hataki. Ndugu yetu Basema alisafiri, ndio kwa maana amuone katikati yetu. Alisafiri, nawaza anaweza rudi leo hapa Nairobi. Alienda Afrika Kusini. Naamini Mungu anamchunga kule salama.
Amen.
Bwana wetu apewe sifa.
Amen.
Basi tunafika wakati mzuri wa kusikia neno la Bwana. Nawaza sote tuko hapa, mafikiri yetu yote tuache pembeni, tusikie tu yenye Mungu atatuzungumzia tena asubuhi ya leo. Njoo ni hili neno tu ndio latufikisha mumilele. Hakuna nguvu zako zitakufikisha mumilele. Hakuna mwenye amefika hapa na nguvu zake. Kufika hapa ni juu Mungu amekualika. Mungu akikualika, ya muhimu ni kusikiliza sasa, utambue mapenzi ya Mungu muyote imekuleta hapa. Bwana wetu apewe sifa sana. Ijumaa tulikuwa hapa tulizungumza kidogo juu ya ukweli. Nilipenda tuendeleshe na hiyo somo. Ukweli ni nini? Najua dunia yote kila mtu anapendaka ajue ukweli. Kwa kila jambo yote unapenda ujue ukweli. Ukweli ni nini? Unasikia mtu ameuawa mahali fulani, ni nani amemuua? Unapenda ujue ukweli. Amekufa na nini? Unaenda kuuliza, hivi ameuawa na wajambazi. Wajambazi wao wametoka wapi? Ni nani aliwatuma? Kwa nini wamefanya hiki kitendo? Hiyo yote kutafuta ujue ukweli yenye kilituma ule mtu fulani anakufa. Kwa ukweli, kila mtu dunia anapenda ajue ukweli. Na ukweli leo kama unaona kumekuwa majaji ama kama katiba, cours et tribunaux, ndio nini?
Mahakama.
Mahakama, kumetiliwa mahakama na kunakuwa majaji iko hapo, kunakuwa pembeni wa lawyers. Wale wote wanatiliwa hapo ni juu watafute ukweli. Jambo fulani, jambo imepitika mahali fulani, kwa nini imepitika, ni nani ameifanya.
Kila mtu anapenda ajue ukweli. Hata ndani ya jamaa unapendaka ujue ukweli. Ukweli gani huko? Huyu mama amefanya hiki ni kwa nini? Kitu gani kimemtuma? Nani yuko nyuma ya hiyo kitu? Unapenda ujue ukweli. Na leo nilipenda tena tuzungumzie hiyo ukweli, tujue ukweli ni nini, ni nani ukweli kwetu. Juu sisi ukweli ni mtu. Ukweli ni tutapenda tumjue leo. Sasa vile tulizungumzia siku iliyopita, tukamate Yohane, tulisoma hii mahali Yohane mlango wa 5. Tulisoma hiyo mahali, acha tuzungumze. Tuendelee na ile somo yetu. Yohane mlango wa 8, hapana wa 5, mlango wa 8 mstari wa 30, ama tuanze na 20, tuanze na 29. Yohane mlango wa 8 tunaanza na mstari wa 29. Anasema hivi: Celui qui m'a envoyé est avec moi, il ne m'a pas laissé seul, parce que je fais toujours ce qui lui est agréable.
Naye aliyenituma yuko pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu ninafanya siku zote yanayompendeza.
Comme Jésus parlait ainsi, plusieurs crurent en lui.
Kama naye Yesu alipokuwa akisema hayo, wengi walimwamini.
Et il dit aux Juifs qui avaient cru en lui, si vous demeurez dans ma parole, vous êtes vraiment mes disciples.
Naye Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, mkikaa ndani ya neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Amen.
Amen. Nanyi mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru.
Amina. Bwana wetu apewe sifa sana. Nilipenda tuanzie pale leo. Ile mstari wa 29 ni neno nzuri sana. Aseme ule mwenye alinitumaka hakuniacha peke yangu. Mahali yote kwenye niko, niko na yeye. Ni nani ule? Yesu yuko nazungumza. Ule mwenye alinitumaka hakuniachaka niende peke yangu. Mahali yote niko, niko na yeye. Na mimi nafanyaka tu vya kumfurahisha. Fasi kile nasema na mwenye ameniona mimi amemuona yeye. Hasa mstari wa 30 nasema hivi: Comme Jésus parlait ainsi, aseme sasa vile Yesu alikuwa akizungumza hiyo kusema ule mwenye alinitumaka na kuwa naye kila mahali. Kwenye mimi naenda niko na yeye. Na mimi natendaka tu vya kumfurahisha. Sasa yuko anazungumza hiyo, watu wakimsikiliza wakaanza kumwamini, wakaamini hapo ndio hivi ni kusema ule mwenye alinitumaka iko naye hapa, wakaamini. Lakini leo dunia watu hawaamini hivyo. Hawaamini kama Mungu ndio Yesu, hawaamini. Yesu alisema ule mwenye niko naye si amwachaka. Na hapo watu wakaanza kumwamini, wakaamini wengi sana. 31 nasema hivi: Et les Juifs qui avaient cru en lui, akaambia wale Wayahudi walikuwa washamwamini, akawaambia hivi: si vous demeurez dans ma parole,
Kama mkikaa ndani ya neno langu,
aha, mukidumu ndani ya neno langu, vous êtes vraiment mes disciples.
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Aha, mukidumu ndani ya neno langu. Hapana mkidumu mafikira wa kabila zenu, hapana mkidumu mkatiba za manchi zenu, hapana mkidumu wenyewe wanawaambia, lakini mkidumu ndani ya neno langu, kwa kweli muko wa mitume wangu. 32 nasema hivi: vous connaîtrez la vérité, mutajua haki, mutajua ukweli, na ile ukweli itawaweka huru.
Amen.
Mungu wetu apewe sifa sana. Pale wanaandika ni ukweli mmoja tu, mtajua ukweli, hamutajua makweli mingi, ni ukweli mmoja. Mutajua ukweli na ile ukweli itawaweka huru. Kama hauko huru, ni kusema umefungwa, ni kusema uko ndani ya jela. Uko jela, jela ya nani? Ya shetani. Juu wafungwa wote wa shetani wanafanya mapenzi ya shetani. Ukifungwa na shetani utafanya vyote vya shetani. Usharati utaufanya, kiburi itakuwa maisha yako, unafiki ndio itakuwa maisha yako. Utaona vyote vya shetani itakuwa ndio maisha yako. Ni jua nini? Ni juu uko mfungwa. Uko mfungwa wa shetani. Kuko mfano mmoja tulipataka siku moja, mtu mzee alikuwa akituhubiri, akasema wafungwa wa shetani yuko na hatari sana. Anaweza lamuka hata usiku, jua tenda tu mapenzi ya shetani. Amelala saa 1 usiku, Inakuwa saa 7 usiku, shetani anamwambia unafaa uvute bangi sasa. Analamuka, anakamata bangi. Juu nini? Ni mfungwa, ni mtumwa wa shetani. Lakini ukijua ukweli utakuweka huru. Ukijua ile ukweli nasema hapa ni nani? Sema vous connaîtrez la vérité. Mkidumu ndani ya mafundisho yangu, mkidumu ndani ya neno langu, mtajua ukweli, na ile ukweli itaweka huru. Ni kusema mkijua ukweli, mtatoka ndani ya kifungo cha shetani, mtatoka ndani ya usharati, ndani ya kiburi, ndani ya mchafuko yote mtaiacha. Bwana apewe sifa. Tukamate Waroma 6. Some mahali tulisoma tena siku iliyopita. Waroma 6 17 na 18. Lakini natafuta hiyo mahali. Waroma 6 17 mpaka 18. Nasema hivi: Mais grâce soit rendue à Dieu de ce que, après avoir été esclave du péché, vous avez obéi de cœur à la règle de doctrine dans laquelle vous avez été instruits.
Lakini Mungu ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mliitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake.
Amina. 18 nasema hivi: ayant été affranchi du péché, vous êtes devenus esclaves de la justice.
Na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mmekuwa watumwa wa haki.
Amina. Bwana wetu apewe sifa sana.
Amen.
Kile mstari 17 inasema kitu kimoja, kitu kazuri kiko ndani humo. Anasema hivi, inaanza pale kwanza, anasema hivi: mais grâce soit rendue à Dieu de ce que après avoir été esclave du péché, saa mumetoka mutumwa wa zambi. Habasemi utumwa wa mazambi, mazambi mingi, utumwa wa zambi. Ile du inaonyesha zambi ni moja tu, zambi ni moja. Leo watu dunia wanazungumza, oh, mazambi, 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 usharati, ni zambi, wanasema ni zambi, ugomvi, kiburi, lakini zambi ni moja tu. Na hiyo zambi tunaipata ndani ya Biblia, inaonyesha zambi ni nini. Ukisoma Yohane mlango wa kwanza 29 nasema mwana Yohane Mbatizaji kunasema hivi, muone mwana kondoo ya Mungu mwenye anaondoa zambi ya ulimwengu. Zambi ni moja tu, zambi haiko mingi, zambi ni kitu kimoja tu, ni kutomwamini kweli. Kama umwamini Yesu, uko ndani ya zambi ya ulimwengu. Na kama utakuwa ndani ya hiyo zambi, utaona matunda ya zambi ni nini. Matunda ya zambi ni usharati, matunda ya zambi ni kiburi, matunda ya zambi ni ugomvi, matunda ya zambi ni wizi, unafiki. Ndio utaona matunda yote. Lakini zambi ni kutokuamini. Kutokuamini nani? Ukweli. Ukweli ni nani? Ni Yesu Kristo. Alisema yeye ndio njia, kweli na uzima wa milele. Ni nani alisema vile? Ni Yesu Kristo. Yeye ndiyo kweli. Na kama huamini hiyo kweli, ungali ndani ya zambi. Na kama ungali ndani ya zambi, matunda yako itaonekana. Mwenendo wako wote utaonekana. Tutakuona tu, tutakuchunguza. Anafanya hiki, maana yake kunawezekana huyu angali ndani ya safari, njia ingali mrefu sana kwake. Kama ungali ndani ya zambi, kiburi kitaonekana tu. Wivu itakuwa ni maisha yako, ugomvi itakuwa ndio maisha yako, vibaya vyote vitaonekana kwako, uongo utakuwa ndani mwako. Jua nini? Haukuamini ukweli. Yesu alisema hivi, kama mkidumu ndani ya neno langu, mtakuwa kweli watumwa watumishi wangu, na mtajua kweli, na ile kweli itaweka huru. Mkiweka huru, ni kusema unatoka ndani ya nguvu zote za shetani, unakuwa nje ya shetani. Ile saa unaanza ishi neno la Mungu, unabakia ndani ya nuru, na kwenye nuru iko giza ingiaka. Unaweza ingia ndani ya chumba kumejaa giza, lakini ukiwasha tu mshale mmoja hivi ya kibiriti, utaona nuru yote inakimbia. Kwenye nuru giza yote inakimbia. Kwenye nuru inaonekana Giza lazima itaenda. Bwana wetu apewe sifa. Ule nuru, hiyo mwangaza, ile kweli ni nani? Kweli ni Bwana wetu Yesu Kristo. Kweli ni mafundisho yake. Ndio alisema mkidumu ndani ya neno langu. Ile mafundisho yake ndiyo kweli. Na mafundisho yake yote iliandikwa ndani ya kitabu kimoja kinaitwa leo Biblia. Hii ni neno la Mungu. Yote iliandikwa humu ndiyo kweli. Ni hiyo tutaishi, ni hiyo tutakazana ikuwe maisha yetu. Tutakazana ikuwe maisha yangu, ikuwe maisha yako. Jo, ukichanga, ukiingiza nuru, unaingiza giza ndani ya nuru, nuru itakuacha. Juu kwenye Bwana iko hapendaki kuishi na giza. Bwana wetu ni nuru na anabakia ndani ya nuru, na sisi tunapaswa bakia ndani ya nuru. Yeye ndio ukweli na lazima tuishi nasi ukweli. Bwana apewe sifa sana. Tukamate andiko ingine, tunapata Mungu wa Galati mlango wa 5 mstari wa kwanza tu. Galatia mlango wa Galatia, Galati 5.
Wagalatia sura 5.
Tusome tena mstari wa kwanza ndugu, tuone kama inasema nini.
Katika uhuru huo Kristo alituweka huru. Kwa hiyo simameni, wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa.
Amina. Amina.
Amen.
Nasema hivi. C'est pour la liberté que Christ nous a affranchis.
Ni kwa uhuru ndio Kristo alituweka huru.
Kutuweka huru namna gani? Kutuweka huru ni kututosha muzambi, kutoka mwiyo zambi. Tunamwamini, tunatoka muzambi, zambi ya ulimwengu, tunaachana na ile. Nasema c'est pour la liberté que Christ nous a affranchis.
Ni kwa uhuru Kristo ametuweka huru.
Demeurez donc ferme
Kwa hiyo simameni na dumuni,
et ne vous laissez pas mettre de nouveau sous le joug de la servitude.
wala msijiweke tena chini ya kongwa la utumwa.
Amina. Bwana wetu Yesu Kristo ametutosha ndani ya zambi. Hiyo zambi ni kutokumwamini. Tukisha kumwamini tunatoka ndani ya zambi. Kama haujamwamini Yesu Kristo, hauyaamini kweli. Leo watu wanafundisha wa Mungu watatu, unaona wanahubiri Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, na watu wanabiamini na wanawazia ndio kweli, lakini ukweli ni moja tu. Mungu ni mmoja na jina lake ni Yesu Kristo. Kila ule mwenye hayamini kama Yesu ndiye, angali ndani ya zambi zake, angali ndani ya zambi ya dunia. Yesu akasema kama hamwamini kama mimi ndiye, mtakufa ndani ya zambi zenu. Bwana wetu apewe sifa sana. Mati ingine andiko, Petro wa kwanza mlango wa pili 16. Mlango wa pili tuanze 15 mpaka 16. Inaanza hivi: Car c'est la volonté de Dieu qu'en pratiquant le bien, vous réduisiez au silence les hommes ignorants et insensés.
Kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu kwamba kwa kutenda mema mzibe vinywa vya wajinga na watu wapumbavu.
Kwa kutenda mema.
Mema.
Maisha yetu kila mtu mwaliamini Yesu lazima atende mema. Anasema pale kwa kutenda mema munarudisha vous réduisez au silence les hommes ignorants.
Mnaziba vinywa, mnafungisha vinywa watu wapumbavu
Muna kinywa wapumbavu. Mstari wa 16 ndio natafuta. Étant libre, sans faire de la liberté un voile qui couvre la méchanceté, mais agissant comme des serviteurs de Dieu.
kama walio huru, ila wasioutumia uhuru huo kwa kustiri ama kuficha ubaya, bali kama watumishi wa Mungu.
Amina. Mungu sasa ukishamwamini Yesu Kristo unaingia ndani ya uhuru, unakuwa ndani ya mwangaza. Lakini kuna kwa wengine wanakamata sasa hiyo wanaonesha watu wakificha ujanja ndani yao.
Utamuona ndio ameamini Yesu Kristo, umemwona tunafika tunakusanyika na yeye, anafanya anaonekana kabisa, lakini inakuwa ni anaficha tu. Utamuona kama ni ndugu, utamuona kama ni dada, lakini kwa ndani yeye ni shetani wa kuenea. Kwa ndani anapanga vibaya, kwa ndani anapanga mauti, kwa ndani anapanga usharati, kiburi, ulevi, vyote anavitenda. Ule mwenye ameamini Yesu Kristo anapaswa ishi maisha ya Kristo, ataishi neno. Juu Yesu alisema, mukidumu ndani ya neno langu mutaitwa kweli watumishi wangu, na mutajua ukweli, na hiyo ukweli itawaweka huru. Bwana wetu apewe sifa sana. Hii andiko nimefurahia sana, aseme étant libre sans faire de la liberté un voile
Ukiwa huru bila kutumia huo uhuru kuwa kifuniko
qui couvre la méchanceté.
ya kuficha ukali mbaya.
Unaonekana kama ndio nishamwamini Yesu Kristo kweli, unaona mtu aliamini, unaona ni maisha yake kabisa, akifika ananyenyekea kabisa, lakini ni kiburi tu anatia mbele yenu, kiwadanganya. Na mimi niko ndani, lakini ni adui, na mimi niko ndani lakini usharati, lakini mimi niko ndani na mimi niko hivi, vyote vibaya ndio maisha yake. Kila ule mwamekuwa ndani ya nuru, maisha yake itaonekana, mwenendo wako utaonekana, kiburi hakitakuwa tena. Hata ndani ya jamaa utakuwa ndani, uko ndani ya nuru, uko ndani ya jamaa, lazima ile jamaa utaichunga salama. Ndani ya salama, jamaa ya Wakristo mnakuwa amani, mnakuwa salama. Hata ukienda ndani ya kikundi fulani, hata ukikuwa mwalimu ndani ya shule, utaona salama inakuwa. Sasa unafika watu wote wanafurahi. Jua nini? Uko ndani ya nuru. Utafika lazima nuru ionekane. Hapana kufika unaonyesha giza na kuonekana. Na giza inaonekanaka. Itakuonekana hapo tu, mwenendo wako tu, kuzungumza kwako, hata kuvala kwako. Watu wataangalia huyu hapana, hatuko naye. Huyu ni hatari. Huyu hii hatari, huyu anaficha. Hii nuru anaituonesha tu kwa mbele, lakini ndani huko ni hatari iko ndani. Bwana wetu apewe sifa sana. Ile ukweli ni Bwana wetu Yesu Kristo. Ukweli ni neno lake lenye tunapasha kuishi, tukazani ikuwe ndio maisha yetu. Kamata andiko lingine hapa, Yohana 14, ile tulishakaisoma, cha tuirudilie tu. Kwenye Yesu yeye pekee anasema yeye ndio ukweli. Ukweli ni yeye. Ukweli ni Bwana wetu Yesu Kristo. Ukweli ni neno lake. Yote anasema ni ukweli. Mafundisho yake ndiyo ukweli. Na mwenye hadumu ndani ya mafundisho yake iko nje. Mstari wa 6, Yohana 14 mstari wa 6, hii andiko kila mmoja anajua hii andiko, lakini sio haya kuisoma, ni neno letu, ni neno la Bwana, ni neno letu tutalisoma. Anasema Jésus dit, je suis le chemin, la vérité et la vie.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Nul ne vient au Père que par moi.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
Aseme yeye ndio njia. Njia ni nani? Ni Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ndio ukweli. Ukweli ni nani? Ni Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye tena ndio uzima wa milele. Ametuambia yote iko pale. Yeye ndio njia ya kupitia hapa. Kama haumwamini hauko ndani ya njia. Ukimwamini uko ndani ya njia. Ukimwamini utajua ukweli. Juu yeye ndio ukweli. Ukiamini ile ukweli utapata uzima wa milele. Lakini watu wameficha andiko, utaona watu wengine wanalisikia lakini hawaliamini. Makanisa mingi wanafundisha vitu vingine, wanatosha ukweli ndani ya neno, ndani ya makanisa lao, wanaonesha yenyewe wanapenda. Wanafundisha watu ile yenye inaweza kuwaleta ndani wengi. Hapa sasa tukianza kuhubiri, tunasema hapa sasa hivi kila mmoja ataenda New York, kila mmoja atakuwa hivi, mtabarikiwa sana hivi na hivi, hivi na hivi, mkifanya hivi mwangaike, msihangaike. Utaona watu wamejaa. Lakini ukileta ukweli, watu wengi wanakimbiaka ukweli. Hata maisha ya kimwili, wale vijana wanazunguka zunguka, wanatafuta kuchumbia. Wakienda chumbia na ukweli, unaona wadada wanakimbia. Ukifika mbele ya dada anambia ndio hivi nini, baba alikufa. Na hatuna nyumba. Hivi tunapangia mahali fulani.
Sina kitu hivi na hivi. Mwanamke atasema ndio vile anaenda anakimbia ukweli, lakini mwenye atafika anamwambia mimi niko hivi, amekodisha gari pembeni hapo, anakuja na gari amekodisha, anafika, anaonesha. Hiyo ndio mtu anaamini. Wanaamini uongo, lakini ukweli wanatia mbali. Lakini sisi tutaamini ukweli. Ukweli ni Bwana wetu Yesu Kristo, na yeye anasema yeye ndio njia, ukweli na uzima wa milele. Mungu wetu apewe sifa sana. Kamata andiko Isaya 45. Tena turudilie hiyo tusoma hiyo siku ndio tuendelee. Isaya 45, Isaya 45, 22, 23. 22 mpaka 23. Tayari hapo, okay. Yeah. Isaya 45, 22, 23. Nasema hivi: Tournez-vous vers moi et vous serez sauvés.
Nigeukieni mimi nanyi mtaokolewa,
Vous tous qui êtes aux extrémités de la terre,
enyi mlioko kwenye ncha zote za dunia,
car je suis Dieu et il n'y a point d'autre.
maana mimi ni Mungu, hapana mwingine.
23 nasema hivi: Je jure par moi-même, la vérité sort de ma bouche et ma parole ne sera point révoquée. Amen.
Kwa maana nimeapa kwa nafsi yangu, na kweli imetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa, kila ulimi utaapa.
Amina. Amina. Kila goti litapigwa. Anasema pale, je jure devant moi-même, ninaapa kwangu mimi mwenyewe. Juu haizi hapa juu mwingine, yeye ndio mkubwa. Ninaapa kwangu mimi mwenyewe, la vérité sort de ma bouche.
Kweli imetoka kinywani mwangu.
Ni kweli tu inatoka ndani ya kinywa chake. Na tunaamini kama hii Biblia ni neno lake. Iliandikwa, ilipuliziwa na yeye mwenyewe. Ni kusema hii Biblia ni neno la Mungu na ndiye ukweli. Aseme ni ukweli tu unatoka mkinywa chake. Ni kusema yote iliandikwa, yote Bwana Yesu alisema, ndio tutaamini. Hapana kuleta mafikiri yetu yenye mama alisema, yenye taifa yetu ilisema, yenye UN walisema, ndio tutakamata.
Umoja wa Mataifa.
Hapana. Umoja wa Mataifa inasema yao ni yao. Katiba ya nchi itasema hivyo ni ya nchi, lakini yenye tutaamini ni neno la Bwana.
Amen.
Amina. Yeye ndio ukweli. Alisema vyote vinatoka mkinywa chake, vyote ni ukweli, hakuna uongo ndani. Na kitabu kile tunapaswa kuzungumzia ndani, kile tunapaswa kusoma ni Biblia. Sasa vile inaandikwa ndani ya Danieli mlango wa 10:21. Sasa nafika hapo mbele natusomea mlango wa 10:21. Kitabu cha ukweli ni neno la Mungu.
Amen.
Danieli 10:20, Danieli 10:21 inasema hivi: Mais je vais te faire connaître ce qui est écrit dans le livre de la vérité. Personne n'est maître contre cela, excepté Michael et votre chef.
Lakini nitakuambia yaliyoandikwa katika maandiko ya kweli, wala hapana anisaidiaye juu ya hao ila huyo Mikaeli mkuu wenu.
Amina. Asema natafuta kukujulisha yenye iliandikwa ndani ya kitabu cha ukweli. Kitabu cha ukweli ni Biblia. Hapana ingine kitabu yenye imeletwa na wanadamu. Wanaleta hiki kitabu wanakifunza. Kunakuwa vitabu vingi sana wanavileta ndani ya kanisa. Kunakuwa vingine watu wameandika. Leo kunakuwa wengine wanasema, mbona hiki kitabu kimezeeka? Aseme Biblia imezeeka, wanatafuta waongeze, wanatafuta wakifananishe, ifanane na maisha ya leo. Wanapenda leo Biblia ifanane na maisha ya leo. Juu leo watu wameendelea, leo watu wameendelea zaidi. Sasa lazima wafanye kitabu cha neno la Mungu halizeekaki. Ile yenyewe Ndani ya bustani Edeni ni ile ile tuko nayo mpaka leo. Iko silaha kubwa yenye haibadilike. Sisi wanadamu tunaweza badilisha masilaha, sawa vile ndugu Branham alionyeshaka, nasema watu wanaweza kukamata silaha, waligombana vita na mpanga, kisha mpanga wanakamata kabunduki kadogo, kisha wanaendelea wanaendelea, wanakamata bunduki inakuwa kubwa, leo inakuwa mabomu kubwa kubwa. Silaha yao inabadilika kila siku, kitu wanaendelea. Lakini Mungu alipana ni silaha moja tu, ni neno lake. Yeye haizeeke, haiwezi kubadilika, ni ile ile tu yenye ilikuwa kwa bustani Edeni, na ndio tutafika nayo mpaka siku tutanyakuliwa. Bwana wetu apewe sifa sana. Kitabu cha ukweli ni neno lake, ni Biblia. Ndio tutaamini, ndio tutatia matendo. Kila ule mwanafiche ile ukweli, aha, iko shida kwake. Juu ukweli watu wanauficha kweli, watu hawapendi ukweli. Watu mingi wanapenda uongo. Ukimletea uongo anafurahi sana, unamletea uongo anafurahi, inakuwa maisha yake, anaona ni mzuri. Tukamate Yohana 14, turudie hapo kwa Yohana 14. Watu wanapenda uongo, lakini ukweli wanaukimbiza. Japo hiyo ukweli ni Bwana wetu Yesu Kristo, yeye ndiyo ukweli, na akasema tukimpenda tutafanya mapenzi yake. Kama tunapenda ukweli, sababu inaandika hapo kwa mstari wa 15, Yesu yuko anasema peke yake, anasema si vous m'aimez, gardez mes commandements.
Kama mkinipenda, shikeni amri zangu.
Na yeye ndio alisema yeye ndio njia, kweli na uzima wa milele. Na akasema mkinipenda nyinyi mshike amri zake. Amri yake ni Biblia yenye yote yaandikwa. Ndio alisema mkinywa yake mnatoka tu ni ukweli, na kama ukweli iko ile tutafuata. Juu mimi nitafuata ni ukweli tu, hapana kwenda mbali ya ukweli. 17 nasema hivi, l'esprit de vérité que le monde ambao tushuke 16, tushuke tu 16 mpaka tutashuka kidogo, nasema hivi: et moi je prierai le Père et il vous donnera un autre consolateur, afin qu'il demeure éternellement avec vous.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Sasa 17 nilikuwa natafuta. Asema l'esprit de vérité que le monde ne peut recevoir. Parce
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea.
Amina. Pale tunasema hata pale. Hiyo ndiyo roho ya ukweli yenye dunia haiwezi kupokea. Na ni ukweli. Watu hawapendake ukweli. Ndani ya makanisa mingi hawapendi ukweli. Ukweli ni Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ndio ukweli. Neno lake ndio ukweli. Lakini dunia hawapendi. Dunia hawapendi. Leo kila mtu anapenda afurahishe mwili wake. Anapenda afurahishe tumbo yake, chakula ifike kutumbo, apate ya kunywa, kisha anaangalia, anakamata, anachukua Biblia, anaitumikisha. Inakuwa biashara ndani ya Biblia. Na ile roho sio leo, ilianzaka zamani. Wanatia biashara ndani ya kanisa, wanaingia ndani ya kanisa, watu wanaona namna gani, wao watu watatoa namna gani, wataleta pesa namna gani, ili tuvale makoti, ili tufanye hivi na hivi, ala tutafute watu. Hapana. Hiyo watu hawapendi ukweli. Jua ukiwaambia ukweli, wanaona wakifundisha ukweli watu hawatafika. Jua watu wengi hawapendi ukweli. Sasa vile Yesu anasema hapa, l'esprit de Dieu, l'esprit de vérité que le monde ne peut recevoir.
Roho ya kweli ambao ulimwengu hauwezi kumpokea.
Ile ni roho ya kweli, kwa ukweli watu hawapendi. Ukizunguruka sasa unafanya experience, unaingia ndani ya makanisa, utasikia mambo yanahubiriwa pale. Mingi ni mapenzi ya wanadamu tu. Kenye mwanadamu alipenda ndio anaingiza ndani ya watu. Wanaenda ku theology, wanasoma mambo, teolojia, wanasoma mambo, wanawaonyesha ya kufundisha, wanakuja kufundisha.
Ndio.
Kuna kwa manchi zingine wenye wanafanya Biblia ya watoto wadogo, kisha wakukomala kidogo wanakuwa na Biblia yao, kila watu na Biblia yao, na wanawafunza namna gani hii mkigusa hapa watu watafurahi sana, anaomba pesa zitafika. Unafika watu wamekaa, unawaangalia vizuri, unagusa hii andiko, kisha watu watakuwa wanaleta pesa. Wanawafunza kufanya biashara ndani ya neno la Mungu. Lakini sisi tutasema ni ukweli. Ikuwe ngumu namna gani, ikulume, ikusirikishe, tutasema ukweli wa Mungu atabakia kwenye ukweli. Mwenye haikuwa Mungu ataenda kuongo. Juu ya uongo ni iko hapo na nafasi yao iko.
Nafasi ya watu wa uongo iko, ukipenda sasa utaenda utafurahia huko, lakini wa ukweli watabakia hapa. Bwana wetu apewe sifa sana.
Amen.
Mstari wa 19 nasema hivi: encore un peu de temps, le monde ne me verra plus, mais vous, vous me verrez, car je vis et vous vivrez aussi avec moi.
Bado kitambo kidogo na ulimwengu hautaniona tena, bali ninyi mtaniona,
Na wanani wale ninyi wenye mnaamini kweli?
kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai.
Aha. Nyinyi wenye mnaamini kweli mtaniona. Juu ni ahadi, tutakuwa na yeye, tutaishi na yeye, atatufunza. Tunakusanyika hapa sasa vile leo kwa Jumapili, tumelamukia hapa asubuhi, tumeikala. Yeye alifika kitambo, njoo ni program yake. Amefika, je ni ukweli na ukweli ndio itahubiriwa kwa hii nyumba yake. Hakuna uongo itafika hapa. Ni neno la Mungu tu lenye limeandikwa ndio litahubiriwa. 21 nasema hivi: celui qui a mes commandements et qui les garde, c'est celui qui m'aime.
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye mwenye kunipenda.
Amina. Mwenye iko na amri zake. Amri zake ni neno. Alisema mkidumu ndani ya maneno yangu mtajua ukweli na ile ukweli utaweka huru. Mwenye, celui qui garde mes commandements.
Mwenye kuzishika amri zangu.
Ah, celui qui a mes commandements et qui les garde, c'est celui qui m'aime. Et celui qui m'aime sera aimé de mon Père, et je l'aimerai et je le ferai connaître à lui. Amen.
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anayenipenda, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujionyesha kwake.
Amen. Bwana wetu apewe sifa sana. Ukweli ni Bwana wetu Yesu Kristo. Ukweli ni neno lake. Ukweli ni mafundisho yake. Ya nani? Ya Mungu. Mungu jina yake nani? Yesu Kristo. Tukiamini vile tunaamini vizuri sana. Yohane 17. Hilo neno lake ndio linatutakasa. Hakuna kunawa sabuni fulani ndio kutakasa, lakini tunatakasika na neno la ukweli. Tukikuwa na hiyo neno la ukweli tunatakasika. Yohane 17 mstari wa 17 inasema hivi: sanctifie-les par ta vérité, ta parole c'est la vérité.
Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Ilikuwa ombi la Bwana. Anasema hivi, uwatakase kwa kweli yako, neno lako ndio kweli. Na ukweli ni neno la Bwana. Yote inatoka ndani ya kinywa ya Bwana, yote iliandikwa ndani ya Biblia ndio ukweli. Hapana ingine. Ukweli ni moja tu, wengine wataleta yao, watadanganya watu. Hapa ndio tuna ukweli, mkuje hivi, tuna ukweli hapa. Unakutana wanafundisha vingine. Wewe simuulize, hii ukweli wako umetoka wapi? Nionyeshe kwenye wanaandika na Biblia hii yenyewe wanafundisha. Sasa kwa ndugu mmoja aliniita, aliamini yaka, akishaamini kisha akasafiri akaenda Bunia. Kufika kule Bunia, niita hapa siku kama siku mbili zinapita, akaniita sasa. Sasa pastor, mbona huko kwenye niko mimi nakosa nakusanyikia wapi? Mimi nasema unakosa. Mwile mwingine kabisa unakosa kanisa huko. Wakanitumia namba moja nikamtumia. Kisha mtumia namba akaenda kule. Anafika mkanisa, anaikala, kisha akaona kitu kenye hakikuwa kawaida kwake. Akaona pastor iko na hubiri na mama iko na mtafsiri. Mama iko pembeni iko na mtafsiri na pastor iko hubiri. Kisha akatoka nje. Akaniita, hasa mbona mimi naona hivi? Ni kweli tu hapa ni ketu nao. Nasema ule mama yuko na hubiri, unafanya iko na tafsiri, na yuko mimbari. Mimi nasema okay sawa, usikilize kwanza kisha tutaifanya naye baadaye. Akaona akashtuka, aliona tu hivi mbona yuko wapi? Na mbona kani mwanamke atakuwa kule? Yuko kumimbari na yuko na tafsiri. Akashtuka. Akaona hii imeandikwa wapi? Ndio vile mtoto wa Mungu anashtuka. Ukaona kitu kinahubiriwa, angalia, chunguza vizuri. Hivi vinaandikwa wapi? Vinatoka wapi? Juu yenye iliandikwa njoo ukweli. Yenye mwanadamu ataleta yote ni uongo. Hata inakuwa mzuri namna gani, hata neno atawaletea inaanza kuleta kanisa inaendelea vizuri, kama haiandikwi tia pembeni.
Usiamini, ni kuandikwa, ni kuamini tu yenye iliandikwa. Mstari wa 18 nasema hivi: Comme tu m'as envoyé dans le monde, je les ai aussi envoyés dans le monde. 19 nasema hivi: Et je me sanctifie moi-même pour eux, afin que eux aussi soient sanctifiés par ta vérité.
18. Kama vile umenituma mimi ulimwenguni, na mimi vivyo hivyo niliwatuma hao ulimwenguni, na kwa ajili yao ninajitakasa mwenyewe, ili na wao watakaswe katika kweli.
Ni ukweli tu itatutakasa, na ukweli ni neno la Bwana. Hautajitakasa na nguvu zako, hautajitakasa na kupakala mafuta vizuri. Unaingia kwenye shopping unanunua mafuta ya bei kali, usaanza ndio kujitakasa. Wengine wanakamata mafuta marashi wanapika, wanasema haiko kujitakasa. Ile kutakasa tu ni neno la Mungu, neno la ukweli ni ile linatutakasa. Na tukikazana tunaishi hiyo neno tu, maisha yanabadilika yenyewe. Hata umbwa nyumbani, kama unaishi neno, umbwa inakuheshimiaka. Utaona kila kitu kinakuogopa, kinakuheshimu. Juu unaishi upendo, unaishi bei salama, kwa kila mtu atakuitika. Hata maadui wataanza kushuhudia, ha, ule ni pastor ule, ule ni Mkristo ule. Jua nini? Umeishi neno. Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza 15, 1 Corinthiens 15, Wakorinto wa kwanza 15, mlango mstari wa kwanza na wa pili. Some pale ndugu, kama mtafika.
Basi ndugu zangu, nawaarifu ile Injili niliyowahubiria, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama, na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiria, isipokuwa mliamini bure.
Amina. Tumetoka kusikia kama neno la Mungu ndio kweli. Neno la Mungu liliandikwa. Ukweli ni neno la Mungu. Lakini ukiamini mbalimbali na jinsi iliandikwa, unaamini bure. Amina. Unaamini bure. Sasa vile mstari wa pili nasema, et par lequel vous avez été sauvés.
Na kwa hiyo mliokolewa,
Si vous le retenez tel que je vous l'ai annoncé,
kama mkiyashika sana kama vile nilivyowahubiri,
autrement vous aurez cru en vain.
la sivyo basi mliamini bure.
Hasa unaona watu wanaoletea injili yenye imebadilika, ni kusema unaamini kwa bure. Kuamini bure ni hatari sana. Hasa kunakuwa watu walianza amini toka utoto yao, wamezeeka, wanatembea na fimbo, kipara kikubwa pale, nywele zote nyeupe, lakini wameamini injili ya kweli. Na kama unaamini injili ya kweli, Biblia inasema utakuwa unaamini bure, ile yote yako ni bure. Na Yesu kwa hatari sana alisemaka, seme kuko na wengine watafikaka tena mtoke si wajue. Mbona tulitoa mapepo kwa jina lako, tulifanya hiki kwa jina lako, tukafanya hiki kwa jina lako. Wale walikuwa ni watumishi, walikuwa ni watumishi kabisa wenye wanaheshimiwa, lakini Yesu akasema mtoke sikuwajua, mtoke sikuwajua. Jua nini? Waliamini bure. Kama hauamini ukweli, imani yako ni bure. Hata unanyenyekea namna gani, unatenda mema namna gani, kama haukuamini ukweli, imani yako ni bure. Utaomba, utafanya hiki, imani yako ni bure tu. Unaweza hata omba na unapewa. Unaweza kuombea hata mgonjwa na mgonjwa anapona, inawezekana. Lakini ile siku watakusema una mzile mbuzi, wewe ni kule kumoto tu, wewe kwenda kule kumoto, juu haukuamini ukweli. Ukiamini vibaya, imani yako ni bure. Utapiganisha, utazeeka, unaacha kapombe, unaacha ubandi wote, yote unaacha kibandi yote. Lakini kama haukuamini ukweli, imani yako ni bure. Yaomba kuamini Bwana wetu Yesu Kristo, yeye ndio Mungu wa kweli na uzima wa milele. Sasa vile ndio Yohana wa 1 Jean 5 20.
Yohana wa kwanza sura 5 mstari wa 20.
Ile inaandikwa, tutasoma andiko. Nasema ule Yesu ndio Mungu wa kweli na uzima wa milele. Hakuna mwingine. Ukiamini ukweli, Maisha yako itabadilika na utafanana tu, utaonekana. Utaona huyu, mbona huyu mtu alikuwa mwizi, huyu mtu alikuwa hatari huyu. Mimi sasa nilikuwa niko naona wandugu wenyewe wamefungwa pale kujela, mimi nilikuwa naitika kabisa kama hii neno la Mungu ni kweli. Utaona mtu alishikwa, alifungwa na ua, anafanya vibaya sana kule nje. Lakini sasa mtu asikie hii neno, anaacha bangi. Bwana, njoo hii kweli kwa anaacha bangi, anaacha bangi, anaacha bangi, anakuwa anakunywa pombe mvichwi. Sana sikia anaacha polepole. Unaona mtu anabadilika complètement. Unaona kabisa mtu anabadilika. Ukiamini ukweli utabadilika wewe. Ukiamini ukweli utabadilika. Kiburi yote kitabakia. Lakini ukiona ungali na ile mzizi wa kiburi, mzizi wa usharati, ni kusema ungali na matunda ya shetani. Kazana tutoke mwa ile, tubakie tu nuru. Nuru ni neno la Mungu. Nuru ni Bwana wetu Yesu Kristo. Kamate andiko Rome,
Warumi.
tuzungumze kidogo ya wale watu wenyewe wanaficha hasa hiyo ukweli. Hii ukweli umefichwa. Tulizungumzia tena siku iliyopita, acha turudilie tena ile somo. Hii ukweli imefichwa. Imefichwa na watumishi wengi sana. Watumishi wameficha ukweli. Hawapendi kuonesha ukweli kwa watu. Wanajua ukweli ni ngumu, hawapendi kuonesha watu. Wakipata hii ukweli hawatatoa, hawataleta fungu ya kumi, hawatafanya hiki na hiki, hata tuwafundishe wengine. Kuna kwa wengine wanasema, tumeingia ndani ya kanisa, kama tufanye maunabii pesa hazifiki. Lazima tukue na unabii ya uongo. Wanaleta maunabii, dada, ndugu wewe sasa hivi unaenda New York, na hivi kwa hiyo unabii utaleta pesa, unaleta. Hala mwingine, na wewe utaenda wapi? Na wewe utaenda basi fulani, au utanunua gari, utapata nyumba vizuri. Wanapata ile maunabii, lakini wanaficha ukweli. Na kwenye kuna ficha ukweli ni kifo iko pale. Fasi yote kuna fichwa ukweli ni kifo iko pale. Na vitaonekana, yote itaonekana kama hapa hakuna ukweli. Waroma mlango wa kwanza, tusome andiko tena tulirudilie. Mstari wa 18 nasema hivi: La colère de Dieu se révèle du ciel contre toute impiété, toute injustice des hommes qui retiennent injustement la vérité captive.
Kwa maana hasira ya Mungu imeonyeshwa kutoka mbinguni dhidi ya uasi wote na uovu wa wanadamu wanaoipinga kweli kwa uovu.
Amina. Watu wamepinga ukweli. Aseme kasirani ya Mungu iko wapi? Iko naona. Mungu anasirika. Na ukisirikiwa na Mungu vraiment maisha yako iko wapi? Mungu akikusirikia tu, wewe utakuwa wa nani? Utakuwa wa wapi? Mungu akusirikie. Hapa anasema sasa kasirani ya Mungu iko unashuka juu ya wale watu wenye wameficha ukweli. Wameficha Yesu Kristo. Wameficha neno la ukweli, wanaongeza mambo yao. Na wanaambia watu haiko obligé, haiko obligatoire. Ha?
Sio lazima.
Sio lazima usome Biblia ufike, sisi tutakusomea. Tutakusomea sisi Biblia. Amusilete wanaambia watu msisome, sisi tutasoma. Hawapendi hata watu wajue ukweli ndani ya Biblia. Na wengine wamefunzwa tu shairi cha maverse zimoja zimoja ndani ya Biblia, zingine zote wananyamaza. Na utaona nasomaga zingine lakini hizo haguse. Jua nini? Wameficha ukweli na wamefunzwa kuficha ukweli. Na mwenye amefanya hiyo ni wale wenyewe wamechunga hili kanisa. Wameikala kule New York ama yuko kule Ujerumani ama wapi, wanatafuta namna gani kubadilisha ili wapate pesa. Sio ni mkutano kubwa kubwa yuko nayo. Matoleo watatoa hapa, ingine watatoa Kiserian, ingine itaenda fasi fulani, inaishia huko kule juu. Wale wenyewe walipanga hiyo business yao, wiko wanangoja pesa kila mwisho wa mwezi. Ni hatari sana na wanaficha ukweli. Sasa hapa Biblia inasema kasirani ya Mungu iko juu ya wale wote wenye wanaficha ukweli. Ukweli ni neno la Mungu, ukweli ni mafundisho ya Yesu Kristo, ukweli ni Bwana wetu Yesu Kristo. Kasirani ya Mungu iko juu ya wale wote wanaficha. Na kweli leo wanaficha ukweli kabisa. Mstari wa 19 anasema hivi: Car ce qu'on peut connaître de Dieu est manifeste pour eux, Dieu leur ayant fait connaître.
Kwa kuwa mambo Yanayojulikana yamekuwa wazi ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia.
Amina. Hakuna kitu cha Mungu alificha. Mungu alijionyesha. Yeye peke anajionyesha. Anaonyesha vitu vingi sana. Ile mstari wa 20 ndio nasema hata kupitia maumbile unapasha kuona Mungu. Kupitia tu maumbile tu. Unaona vile dunia iko, maji inateremka kila siku. Unaona milima vile iko, unaona hii jua inakuja kila siku, yo ile jua inakuja, mvua inanyesha, inatoka kwa wapi? Inatoka kuna nyesha. Unakamata kama mahindi kadogo, unakatia muudongo, unakaangalia hivi, kesho kanapanda, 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 kanapata uzima, kisha kanatoa mahindi mingi. Ukiona ile yote unaonyesha kunakuwa muumbaji mwenye anapana hii uzima kila kitu. Mungu alionyesha yote. 20 nasema hivi: en effet, les perfections invisibles de Dieu, sa puissance éternelle et sa divinité se voient comme à l'œil depuis la création du monde, quand on les considère dans ses ouvrages.
Kwa sababu mambo yake yote yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na yanafahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru.
Amina. Amina. Hasa kweli kale kama mstari kama nilikuwa napenda. Ils sont donc inexcusables.
Yaani hawawezi kusamehewa,
Wale wenyewe wameficha ukweli, wamemficha Mungu. Asiye Mungu aliwaonesha yote. Alionyesha umungu wa Yesu Kristo, yote inaonekana wazi. Biblia inasema kama umungu wote ulikuwa ndani ya Kristo. Biblia inasema kama siri ya Mungu ni kumjua Kristo. Mungu alionyesha yote, yote. Lakini wakaenda pembeni. Kisha Biblia inashuhudia pale, aseme ils sont donc inexcusables.
hawezi kusamehewa,
Wanani wale wenyewe wameficha Kristo? Unamficha Kristo, unafundisha vingine, unahubiri mapenzi yako, unahubiri ya kutafuta pesa, unahubiri uweze kujulikana. Ukifika huko ule ni mtu mkubwa, ule ni mhubiri wa nguvu sana, ile ndio unapenda, kisha upate pesa. Unamficha kweli. Ukificha kweli, kashirani ya Mungu iko juu yako. Mstari 21. Puisque ayant connu Dieu, et ne l'ont point glorifié comme Dieu.
kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kuwa yeye ndiye Mungu.
Sio. Amina. Wamemwona Yesu lakini hawakumuonesha, hawamtukuzi kama yeye ndiye Mungu. Wanamkamata sawa Mungu Mwana. Japo hiyo Biblia inasema mu Isaya 35 mstari wa 4, nasema kama yeye Mungu atakuwa yeye peke kukomboa, hata tuma mtu. Il viendra lui-même.
Atakuja yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe. Na siku atakuja kukomboa watu, akaonesha alama vile zitakuwa. Bikira atabeba mimba, kisha atazaa mtoto mwanaume. Ule mtoto mwanaume ataitwa yeye ndio Mungu mwenye nguvu, ndiye tena ndio Emmanuel. Na Emmanuel kusema Mungu pamoja nasi. Yote kaoneshwa, lakini hawakupenda kumtukuza sawa Mungu. Wakamkamata sawa Mungu Mwana, naye ni Mungu tu, lakini Mungu ni kule juu, lakini naye ni Mungu. Ni sawa mimi nasikia neno, mimi nasikaka sana. Hapana, naye ni Mungu, yeye ndio Mungu.
Kweli,
Hapana, sasa naye ni Mungu, hapana, yeye ndio Mungu muumbaji. Yeye ndiye aliumba kila kitu. Hasa hapa Biblia inasema puisque ayant connu Dieu, et ils ne l'ont point glorifié comme Dieu, mais se sont égarés dans leurs pensées
sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama yeye, lakini walijipoteza katika mawazo yao
et leur cœur sans intelligence
na mioyo yao isiyokuwa na akili ikatiwa giza.
a été plongé dans les ténèbres. Mioyo yao imekuwa ndani ya giza nyingi sana. Hawapendi kumuonesha Mungu wa kweli kama ni Bwana wetu Yesu Kristo. Wameficha, ase wamepotea, na roho yao inabakia ndani ya giza. Mwenye kuwa na giza atafundisha kweli. Mwenye kuwa na giza atafundisha ni uongo, atafundisha ni giza, ataonesha ni giza. Lakini mwenye kuwa ndani ya nuru ataonesha nuru, na nuru ni Bwana wetu Yesu Kristo. Mstari wa 22 nasema hivi: se vantant d'être sages, ils sont devenus fous. Asema wakijitapa, wanazunguruka kama yuko na hekima.
Kwa wenye hekima.
Na kwa kweli unaona kwa leo wameonekana kama yuko na hekima, kwenye wanapita wanaheshimika. Akipanda kwenye matatu na mume amevaa kitu yake, unamwachia mahali juu, huyo ni pasta, lakini ameficha ukweli. Biblia inasema hapa wameshakuwa wandawazimu.
Ils sont devenus fous. Wote wenyewe walificha ukweli, walificha Yesu Kristo ni wandawazimu. Sio mimi nasema, ni Biblia nasema. 23 nasema hivi: ils ont changé la gloire de Dieu incorruptible en image, représentant l'homme corruptible, des oiseaux et des quadrupèdes et des reptiles.
Wakaubadili utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu asiyekuwa na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo.
Amina. Walimficha Kristo, walificha ukweli, wakaanza onyesha vitu vingine. Kuna wengine wanaonyeshaka ng'ombe, wanaabudu ng'ombe na ng'ombe ni Mungu wao. Kuna wengine wanaabudu kondoo, kuna wengine wanaabudu mito, kuna wengine wanaabudu miti, kuna wengine wanaabudu wanadamu, wanaabudu mwanadamu, wanamwabudu kweli. Kuna wengine sasa kule Kinshasa, ndugu Frank jana alikuwa anasema wanafanya défilé, maandamano, wanafanya maandamano kisha wanabeba picha ya ndugu Branham na yuko na Mungu, anaonekana kama Mungu.
Maandamano.
Ni hatari. Wale wote wameficha ukweli, fasi yao ni ndani ya moto. Na wote walificha ukweli, maisha yao itaonekana tu. Itaonekana. Wanaficha ukweli, wanaanza kujitengenezea Mungu wao, na wale wote kasirani ya Mungu iko na kuja juu yao. 24 inasema hivi: c'est pourquoi Dieu les a livrés à l'impureté selon les convoitises de leur cœur, en sorte qu'ils déshonorent eux-mêmes leur propre corps.
Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao.
Amina. Ni jua nini wa Mungu aliwatupia ile, amewapatia ile. Jua nini wamemsahau, wamemficha, wameficha ukweli. Ndio Mungu anawapatia ile nguvu za upotevu, mwende mfanye usharati, mfanye kiburi, mujiharibishie hata heshima nyinyi kwa nyinyi. Mnajiharibishia heshima. Ukiona chingizi wanaandika namna gani wanajiharibishia heshima, na wakopaka sana nasoma hii mahali. 25 nasema hivi. Nasema hivi: et qui ont changé la vérité de Dieu en mensonge et qui ont adoré et servi la créature au lieu du Créateur, qui est béni éternellement. Amen. So,
Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia na kukiabudu kiumbe badala ya Mungu muumba anayehimidiwa milele. Amina.
Wanani wale? Ni wale wote walimficha Kristo. Wakisha mficha Kristo, wanamficha ukweli. Biblia inasema pale, anasema wamebadilisha ukweli ya Mungu kuuongo. Donc ile ukweli mimi tunafundisha kwao ni uongo. So nawaambia Mungu ni mmoja tu na jina lake ni Yesu Kristo. Yeye ndiye aliumba mbingu na dunia. Sasa hapana, hapana. Sitaki kusikia hata hiyo. Sogea, sogea. Sisi tunabatiza ndani ya maji mengi mjina la Yesu Kristo. Sisi hapana. Sisi ndani ya maji ni Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Inaandikwa wapi? Hapo ndio unaonesha wanasema ni kwa jina moja yenye kuwa ya Baba. Hiyo jina ni Mwana, hiyo jina ni Roho Mtakatifu. Lakini wale wanaenda mwili uongo, hiyo yote ni Bwana wetu Yesu Kristo. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni jina moja tu, ni jina la Yesu Kristo. Hakusema mwele mbatize kwa majina, lakini kwa jina moja yenye kuwa ya Baba. Yeye jina ni ya Mwana. Iko Mwana wakati gani sasa alivala mwili pia kutukomboa. Tena chini nasema na ile jina ni ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu wakati gani? Tumetoka kuisoma hapa. Alisema sitawaacha yatima, nitawatumia consolateur. Na mwenye anashaka yatima, mwenye anashaka yatima ni mpaka baba. Kama baba anakufa ndio atakuwa yatima. Mungu wetu apewe sifa sana. Wameficha ukweli na ukweli imefichika kweli. Ukiona meza ya Bwana wanatumikisha ni ingine, ubatizo yao ni ingine, imani yao ni ingine. Wameficha ukweli wote, na dunia hivi inafungaka macho, dunia inawafuata, inawafuata kama vipofu. Mwisho yao 26 inasema hivi: C'est pourquoi Dieu les a livrés à des passions infâmes, car leurs femmes ont changé l'usage naturel en celui qui est contre nature.
Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
Mungu wetu apewe sifa sana. Ukiona tu mahali yote wote wenyewe hawakumwamini Yesu, wenyewe hawaamini ukweli, wanaishiaga tu mshoga. Utasikia wanawake wanaanza pendana, bibi na bibi wanapendana, wanafanya harusi. Pale chini kidogo wanasema na bwana na bwana nao wanapendana, wanafanya harusi, na imeonekana mdunia yote leo kama ile ndio ukweli wao, lakini ni uongo. Nishua nini? Yesu akosha watarishia. Mungu akamwambia wale wote wenyewe hawakupendi kuamini ukweli watafanyaka hii namna. Njoo hapa nasikia leo wanawake wanaanza kufanya harusi katikati yao. Hata Goma niko naona wengine wanafanya hiyo maharusi ya uficho. Kinshasa njoo usiseme, unaona kabisa Kinshasa imekuwa maisha. Unaona wanawake wanafanana wanaume, wanaanza kufanya harusi ya uficho juu Kongo haitike, lakini wao wanaifanya kwa uficho. Mapasta kubwa kubwa wanaanza kufanya hiyo maharusi, bwana na bwana wanafanya hiyo maharusi. Ni hatari sana. Niliwaambia tena siku ilipita hapa kama Goma, nilikuwa niko pale, mmoja alitoka hapa Amerika lakini wa hapa Kenya, analeta msaada, analeta msaada ya kusaidia makanisa. Kisha anawakusanyisha, wanakutana kwa hoteli kubwa pale, ala kila mtu afike, lakini condition ni hivi, shurti ni hivi, mnapasha kuwa msikuwe na ubaguzi. Hakuna ubaguzi ndani ya kanisa zenu. Kama mnatuandikia kama mtakuwa na ubaguzi, tunawajengea makanisa. Ubaguzi gani? Aseme kama mtu anapenda kufanya harusi yake, hapana katara. Harusi mume na mume wanafika kufanya harusi, hapana katara. Mnafanya harusi yao. Mkiitika hiyo tunawapatia msaada. Alikuwa na pesa ya kanisa 11, lakini mademande zikafika 55. Watu wa 55 wakakuwa tayari kukamata hiyo. Ni hatari sana. Wote wenyewe hawakumwamini Yesu wataishia mushoga, na mafundisho ya ushoga itafundishiwa, harusi za ushoga zitabarikiwa ndani ya makanisa zao. Sasa vile hapa Biblia inashuhudia, inaonyesha aseme wabibi zao wataanza kupendana hao kwa wao, waanza kufanya vitu wenyewe viko contre nature. Kwa mstari wa 27, 27 anasema hivi: de même les hommes abandonnant l'usage naturel de la femme se sont enflammés dans leurs désirs les uns pour les autres, commettant homme avec homme des choses infâmes et recevant en eux-mêmes les salaires méritant leur égarement. Okay. Nilikuwa nisoma vizuri pale. So
Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume kwa wanaume, wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao.
Amina. Wale wote wenyewe walimficha kweli, walificha Bwana wetu Yesu Kristo, utaona watafikia hapo, watafikia vile ushoga. Na leo vimeonekana. Watoto wa Mungu wanapaswa kulamuka leo msingizi, leo vimeshaanza onekana, inapitika dunia yote, harusi za ushoga zimeonekana na ndani ya makanisa vinafanyikana. Makanisa zote zile zinaitwa za Kiprotestanti, ile habari haiko tena ya kuuliza, haiko tena ya kusema juu basha vipitisha hata kwenye TV vilionekana. Sababu nilizungumzia usiku, walifanyaka mkutano mkubwa sana, madini zote wakala mahali moja, zote za Kiprotestanti wakapanga, mbona hasa dunia imekuwa hivi, vitu vinaendelea namna gani, hasa tufanye namna gani, harusi ya mume na mume na mke na mke tunaitika ama la? Wengine wanasema ndio ikue, dunia imeendelea. Wengine wanasema hapana, hatutaki. Wengine wadada wanasema sisi lazima ikue. Wengine hapana, hatutaki. Wakasema basi tutafanya uchaguzi, tutafanya uchaguzi tuone wenyewe watakuwa wengi, ya wengi tutaitika. Wakafanya uchaguzi na wengi ni wale waliitika harusi za ushoga.
Kwa leo makanisa zao zote harusi wanazifanya za ushoga, utaona wanaume na wanaume wanapendana. Ni juu ya nini? Walificha ukweli. Ukificha ukweli, unamficha Kristo, mambo yenyewe utafanya tu itaishia kushoga vibaya, utabakia ndani ya giza. Sasa wakati ya Sodoma na Gomora, mlijua vilipitikana pale, walifanyaka ushoga ya hatari sana, na kwa leo imerudia tena. Ya leo tena imevuka kipimo, imekuwa hatari tena zaidi, inakuwa hatari tena zaidi. Ushoga imepita kipimo, imekuwa mpaka na zoofili, watu wanaanza kuoa wanyama na nekrofili inaonekana, hata watu wanaanza kutafuta wanamke, watu wamekufa. Leo vitu vimekuwa vya hatari sana. Nijua nini? Wameficha ukweli. Na wakificha ukweli, ukifata wote walificha ukweli, na wewe utaishi vile vile. Iye mfano iwapatia ka Kinshasa yenyewe, mtu kazi yake ni kuzunguka kwa morgue. Kazi yake ni kuzunguka kwa chumba cha wafu. Iko anachungulia, anazunguka pale, anajua wote na manamba zao ziko. Kuna kufa hapa mwanamke mzuri, anampigia simu, bwana, iko hapa. Iko vile, yule anakuja. Msimutie kubaridi kwanza mingi. Yule anakuwa pale usiku, ndio kazi yake. Kazi yake ni hiyo tu. Wana wa bibi zake ni mpaka mamaiti. Mwingine alifungwa Goma, ule mnamjua, mkifika Goma mtamuona. Walikuwa hapo Rutshuru naye vile vile akafanyaga vile. Mtu amezikwa hata usiku mzima akaenda kufungula kaburi. Kufungula kaburi wakamupana. Hata mpaka sasa iko mjela ya Goma. Mkiwa mnajulikana mnaweza ita Goma watawaelezea. Ni nani yule alifungwa mule alibomolaga kaburi ya mwanamke? Iko ndani. Watu wanaanza kwenda bana ile uchafu yote, giza yote Mungu aliwatia ndani. Akawapatia na nguvu ya kubakia mwile giza. Mimi sijui kama ni nani yule mwenye kuwa ndani ya nuru anaweza tu kutafuta mwanamke ndani ya makaburi. Aenda kutafuta mwanamke ndani ya chumba cha wafu. Haitawezekana. Ama aende kutafuta ng'ombe aoe kwa bibi yake. Tafute umbwa aolewe na yeye. Hapana. Nijua nini? Walificha ukweli. Na wote walificha ukweli, ile ndio kwenye wiko wanaenda. Wanaenda mwiyo giza. Ukweli ni Bwana wetu Yesu Kristo. Tushuke kidogo mstari wa 28 na 29.
Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa.
Amina. Mungu aliwaachia akawapatia na nguvu za kupotea nazo. Jua nini? Hawakumpenda. Na wengine wamejua kama yule ndio Mungu wa kweli, lakini hawapendi. Juu tukifanya tutapata pesa. Tukifanya hivi pesa zitaonekana. Tukifanya hivi pesa zitaonekana. Ni hatari sana. Na wanaenda wanafanya vibaya tena vibaya zaidi. Sasa siku moja ndugu mmoja alifunguaka, bon, ni ndugu yeye alikuwa ndugu, lakini alikuwa anaanguka, alikuwa anafanya kibandi, alikuwa tu mkora tu. Lakini alikuwa ndani ya kanisa lakini mkora. Kisha wakaenda kumuona. Pastor mmoja wa madhehebu akaenda kumuona. Bwana, wewe unafanyaga hii kazi bwana. Sasa mwanamke huyu amezeeka. Si wewe jifanyizie hivi. Kwenda kumalizia. Leta pesa basi. Dola ya mia sasa ngapi?
150.
150. Anampatia. Sio, bon, nitaenda kumaliza yule mwanamke. Siku ya Ijumaa ndio ilikuwa siku ya maombi. Bwana anaambia bibi, nyinyi mrubaki nyumbani, mimi naenda omba peke yangu. Naenda kanisani, naenda kuomba. Ashapanga na wale wabandi wenyewe wataenda kuwa mke. Jua nini? Anapenda kuoa mwimbaji ule ndani ya kanisa. Na Biblia inasema hauzi wanawake wawili na uta urongo pasta, ukipima tu unakosa upasta. Hasa tafadhali akufe ule. Unaona kwenye wanaendelea. Kisha anapana hizo pesa ule muue. Hasa silaha yenyewe na uwaka kumbe nawekwa na mtoto ya ule pasta, naye yuko mtoto, naye yuko ndani ya kanisa, lakini naye yuko mwanaume anajua kuweka silaha. Ina nawekaka. Hasa wanamwambia bwana, tutapatia ile chombo, tuko na tumepata kakazi ka leo magharibi. Chombo iko hapa. Sasa pesa ziko wapi zako hizi? Sasa mnaenda kufanya kazi wapi? Asi picha hii walitupatia. Si mamangu huyu. Namna gani? Mtu mtendo wa mamangu. Hapana, nani anawatuma? Mtanionyesha nani? Anakamata anaanza tomboka. Anasema hapana, pastor ndiye ametutuma. Pastor gani? Si pastor wewe kanisa pale. Si babangu yule. Namna gani? Baba anatafuta mamangu. Wanaanza pigana, wanaleta pigana pale.
Kisha wanakamata polisi inafika na wachukua. Bahati yule mama ni ile. Polisi inakamata na wachukua, inawatia kwa polisi. Kisha wale wanaume wanasema sisi mwenye alituma ndio pastor. Sasa bamenyang'anya ule kora simu, polisi iko na simu. Si pasi kwa kanisani kule kwa naimba usiku kule inakuwa saa 7, saa 8. Hasikii sasa. Saa 9 hasikii sasa. Anatuma message sasa. Sasa namna gani huko? Sasa message inafika kusimu yenyewe polisi iko nayo. Ni kusema huyu baba ni kweli ana watuma kweli. Atutwende basi pale kanisani. Wanazingira kanisa. Wakishazingira kanisa, Bwana iko mule iko naimbisha neema ya Golgotha. Iko naimbisha neema ya Golgotha. Iko naimbisha. Wanamaliza ibada, anaanza kutoka tu nje. Na siku ya pastor kamba. Nyinyi wanatia kamba, wanabeba kule. Akisha kumbeba kule, anashuhudia, hapana ni mimi sasa hii message sio ulituma. Wewe ulituma hii message. Na mtoto wake anasema mimi ndio mnaoga silaha njoo hivi na hivi. Wakakamata wote wakabeba ku litora. Kufika pale yule kijana mwenyewe alikuwa anaweka silaha wakamhukumu miaka 5 juu ya kubakia na silaha ya serikali. Huyu baba na wale wa barani wale wa mwizi wakahukumiwa kifo. Kisha wakaenda jela sasa. Fika jela wakakuta ujumbe pale. Tuko pale mjumbe. Kisha akakaa tukazungumza na yeye akasema baba namna gani? Asema wapi? Ilikuwa hatari kabisa. Ati ilikuwa hatari, shetani aliingia. Aliingia mwana. Ni hatari sana. Kuficha ukweli ni shida. Asema shetani aliingia. Ule mwanamke nilimpatia sumu hakufa. Nampatia hakufa. Ulikuwa unatafuta nini? Nilipenda nioe kamsika tu kumoja. Asiwezi kuwa na mwanamke. Iliomba yeye apite kisha nioe ule. Unaona vile kwenyewe wanapaswa ishia. Wale wote wenyewe hawakuamini kweli. Ni hatari kwao sana. Kisha nikasema basi wewe ni hatari yako wewe tu uchunge tu miaka yako hapa. Akakuwa ndani ile miaka wakamhukumu kifo na kisha wakamtuma kujela akaenda kule aleka. Japo wewe alikuwa pastor. Nijua nini walificha ukweli. Na kwenye utaficha ukweli Mungu atakupatia nguvu za kupotea. Giza yote utaenda na ile giza yote. Wataanza kamata wanawake wengine, wanawake na wanawake, wanaume na wanaume, vyote vitaonekana na kweli iko vinaonekana kwa leo. Mungu wetu apewe sifa sana. Mungu atupatie nguvu ya kubakia mwili neno lake. Neno lake ndio ukweli. Ukweli ni neno la Mungu. Ukweli ni Biblia. Ule Yesu Kristo ndio Mungu wa ukweli. Hakuna Mungu mwingine. Mungu ni Yesu Kristo, na inafaa ni kumwamini yeye peke. Yeye ataaminiwa. Na kama unamwamini, usimwamini kusema naye ni Mungu, yeye ndio Mungu, na unaitika kubatizwa mjina lake.
Amen.
Hiyo ndio njia ya kuingia mwile kundi lake. Kama unapenda kuingia mwile kundi na utoke muzambi ya ulimwengu, ni kumwamini kama yeye ndio mwana kondoo ya Mungu anayeondoa dhambi ya ulimwengu. Ukimwamini unatoka mwiyo dhambi. Tuko pamoja. Na ukishamwamini lazima utaitika kubatizwa. Sasa vile naandikiwa hapa Matendo. Hii andiko inasomewa kila siku, kila siku makanisa zote za ujumbe, hii andiko inasomewaka karibu kila siku. Matendo mlango wa 2, tunakaribia kumaliza, mstari wa 77.
Walipoyasikia maneno haya, wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amina. Ni kutubu tu. Umeshasikia kama ukweli ni Yesu Kristo, wewe hukuamini. Ulikuwa uvijue, bali kuingiza kama vingine vitu ukaifuatilia kwa ndio kweli. Hiyo imani yote ni bure. Lakini kweli ni hii sasa, ni kumwamini yule Yesu Kristo na kuitia kubatizwa ndani ya maji mengi mjina lake. Amina. Kubatizwa mjina lake, mjina la Yesu Kristo, pale utapata ondolewa dhambi zako. Dhambi zako utasamehewa Na utapata karama ya Roho Mtakatifu. Njoo ile njoo njia yenye itakutuma unaingia ndani, unatoka ndani ya dhambi, unasamehewa maovu yako yote, unaingia ndani ya ufalme. Kisha hapo unaanza kujitakasa, maisha yako yanaanza kubadilika. Utajitakasa na nini? Ni neno linatakasa. Hii neno la Mungu la kweli ndio linatakasa. Unakuwa unakuwa kulisikia kila siku. Siku ulipata muda usikose kufika, unafika unasikiliza hii neno ndio litakutakasa. Utabadilika polepole, na kisha hapo utapata ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mungu ndiye anapanaga ubatizo wa Roho Mtakatifu, haiko mimi. Mimi ungenyosha mkono wako hapo hivi sai sai na kubeba hapo naenda kubatiza ndani ya maji mjina la Yesu Kristo. Lakini mwanza kubatiza kwa Roho ni Mungu yeye pekee. Yeye anaangalia ndani. Ataona vile neno lake anakupatia jinsi huko unajitakasa, ile neno linakutakasa polepole polepole. Sasa ataona unafika tayari kabisa, anakubatiza kwa Roho. Hauwezi pata ubatizo wa Roho kama haukuanza pale mwanzo, kama haukumwamini Yesu kama yeye ndio Mungu na kuitia kubatizwa kwa jina lake. Mwanzo ni kumwamini Yesu Kristo na kubatizwa ndani ya maji mengi mjina la Bwana wetu Yesu Kristo. Natafuta kumalizia pale nikiuliza, ni nani katikati yetu mwenye na anapenda kuamini ukweli? Ukweli ni Yesu Kristo. Ukweli ni neno lake, na iko tayari kupitia kubatizwa ndani ya maji mengi mjina la Yesu Kristo. Kama yuko katikati yetu pale, tutamwomba anyoshe mkono wake juu, tujue kama hiyo kazi ya ubatizo itakuwa leo. Ni nani ule mwenye kuwa tayari kumwamini Yesu Kristo akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na yuko tayari kuamini ukweli? Ni nani ule? Kama katikati yetu, tutakuomba unyoshe mkono wako juu, tujue kama hiyo kazi ya ubatizo itafanyika kwa ajili yako. Unaweza katala kufanya leo na unatoka hapo unafariki, unakufa ndani ya dhambi zako, ni hatari sana. Lazima ukufe ndani ya Kristo. Juu wote wenyewe walikufa ndani ya Kristo watafufuka. Amina. Na watafufuka, na sisi wenye kuwa hai na sisi tutabadilishwa, kisha tutamlaki mawinguni. Ukikufa ndani ya Kristo uko na ile hakika utafufuka ndani, utafufuka. Na siku utafufuka na wewe utamlaki mawinguni. Ni nani ule mwenye kuwa tayari kumwamini Yesu Kristo asubuhi ya leo na kuitika kubatizwa ndani ya maji mengi mjina la Yesu Kristo? Kama iko hapo, tutamuomba anyoshe mkono wake juu, tujue kama hiyo kazi itafanyika kwa leo. Tukisimama sote, tukisimama na namba 70 nyimbo za wokovu. 70 nyimbo za wokovu. Tuna mji uko juu, umejengwa naye Mungu, umo kuna mto mmoja wenye maji mazima kabisa. Tutakusanyika huko kwa raha kwenye mto mwema sana. Tutakusanyika na Wakristo kwenye mto wa maji mazima.